Halo, mdogo wangu, marahaba, jambo. Umefika? Ehe, uko hapo nje? Sawa, naomba nikuelekeze. Ingia ndani moja kwa moja, panda lifti, afu ushuke floor namba 4. Ukishashuka uniambie na kukufuata. Sawa mdogo wangu, karibu sana.
Nimefika dada. Eh, nishafika. Namba 4. Sawa dada, nakuja.
Wow. Karibu. Karibu mdogo wangu.
Asante dada.
Pole. Karibu ukae hapa mdogo wangu. Vipi huko ulikotoka?
Nzuri dada.
Masomo yanaendaje?
Nzuri. Dada, mbona sijamwona shemeji?
Yupo, tamuona. Umenawiri mdogo wangu, kwa masomo sasa imekukubali.
Wapi dada? Wewe ndio umenawiri, kwa kubali pazuri. Natamani na mimi na maisha haya.
Usijali mdogo wangu, jitahidi kusoma, maisha mazuri baadaye, si unajua.
Dada, umependeza.
Karibu mdogo wangu, jisikie uko nyumbani, sijui unataka kinywaji gani au unaenda kuoga kwanza?
Dada, naomba tu maji. Niko siku hizi.
Nenda kaoge kwanza.
Bado sijaanza.
Unaonyesha utoto wako tu.
Dada, mbona shemeji hayupo? Mimi muone shemeji.
Anakuja, usijali. Wewe si upo, utamuona.
Haya.
Ehe, alafu umenikumbusha. Shemeji yako anakuja sasa hivi, yani yupo njiani anakuja. Kwa hiyo utamuona, usijali.
Natamani muone shemeji yangu, nimwombe hela.
Anakuja, yani una bahati kweli, yani leo mnakuja kwa wakati mmoja.
Ila dada, kweli maisha yako mazuri. Kipindi kile niko shule na kuomba hela, unasema huna hela, dada, kumbe kuna nyima.
Yaani wewe unavyopenda kuomba, unapenda kupewa pewa, hujui kwamba kila pesa inayotoka inatakiwa iende na mipangilio.
Ah,
Wewe unadhani hela tu ukiomba tu upewe tu upewe. Mbona lakini nakupaga. Enyewe umependeza, masomo yenyewe yamekukubali.
dada, nimependeza. Sasa ona hivi dada, nywele, ona nywele zilikuwa nzuri hivi, nywele za kizungu
Nitakupeleka saluni. Nitakupeleka saluni kesho mdogo wangu.
kweli. Napendaje
Eh, unapenda kudeki, unapenda maisha mazuri, soma kwanza, acha tamaa. Eh, tamaa itakuponza nakwambia.
dada, kuna mambo ya kusoma.
Mdogo wangu nakwambia, tamaa itakuponza. Soma kwanza, maisha mazuri yatakuja. Umesikia?
Sawa dada, nimekuelewa. Wewe unapenda kunisema wewe, kwanza zamani unanisema. Ah, dada, namna ya kumwona shemeji kweli. Na naam.
Halo, umeshafika? Aya, njoo moja kwa moja. Na una bahati, yani umekuja na mdogo wangu mwenye kashafika. Eh, njoo utamuona. Sawa.
Dada, shemeji huyo.
Eh, anakuja. Kwa shemeji yako anakuja kumuona, anakuja.
Na furaha. Nikaona nimuone shemeji yangu dada.
Anakuja sasa hivi. Usijali.
Dada.
Poa. I miss you, baby.
Nimekumisi.
Oh wow. Hizi nywele like Italian hair. Ah, I miss you so much.
Nimekumisi baby.
Naona tuna ugeni.
Mdogo wangu.
Ndugu wako? Ah, ndio yule ambaye uliniambia.
Eh.
Oh, shemeji mama.
Yes, karibu.
Okay. Ah, mke wangu. Nimefurahi sana kukuona. Unajua masomo yanachosha chuo. Yaani namshukuru Mungu chuo nimemaliza. So at least tutakuwa unanionaona mara mbili mara tatu, so that's
Nilivyokuwa nimekumisi.
wewe tena.
Na mpenzi wangu, huyu hapa ni mdogo wangu, katoka masomoni na yeye kaja kunitembelea.
Eh. Ah, unasoma upo chuo?
Yeah, shemeji.
Upo mwaka ngapi?
Mwaka wa tatu ndo namaliza.
Oh, wow, unamaliza. Chuo gani unasoma?
Yudo.
Judo. Ah, okay. Basi vizuri. Nimefurahi kukuona sana shemeji yangu.
Asante shemeji.
Haya. Niambie. Naona mnafanana.
Karibu. Mdogo wangu.
Kwa ndo umemwachia ziwa kabisa.
Amna, mimi ndo mkubwa shemeji.
Ah,
Mimi sitaki.
Unavyopenda kukua.
Kila siku anasema mimi mdogo.
by the way,
Haya, basi mpenzi wangu, ngoja mimi nikaandalia chakula kizuri.
hatujaongea kitu chochote, unaenda kuandaa chakula. Tulikotoka kama unajuaje kama tumekula?
Lakini nikija hapa nyumbani lazima ule.
Okay, sikia. First of all, hivi umepata mfanyakazi?
Sijapata mfanyakazi bado mpenzi wangu.
Okay. Kuna dogo fulani atakuja mfanyakazi wiki ijayo. Sana. Mbona ana furaha? Anaitwa nani?
Anaitwa Sabra.
Sabra. Sabra, mbona una furaha?
Abe shemeji. Hamna shemeji na furaha.
Una furaha?
Eh.
Basi enjoy. Mimi napenda tukiwa tuna vibe.
Kanapenda kudekadeka.
Ete.
Hapo alikuwa anasema shemeji anakuja saa ngapi, natamani kumjua maana namsikia sikia, nikamwambia usijali nitamuona.
Nimekuja na zawadi ipo kwenye gari nje, so badala ya kumpa wewe basi nitampa yeye kwa sababu alikuwa na vibe.
Yaani zawadi yangu mimi umpe yeye.
Lazima nimpatie. So kuna nini? Chukua.
Halo? Eh? Nahitajika sasa hivi. Aya, poa, nakuja sasa hivi. Sawa.
Eh, wapi tena?
Mpenzi wangu, napigiwa simu ya kazini, nahitajika kwenda kazini sasa hivi.
Huyu dada yako nilimtafutia kazi benki, amekataa, anang'ang'ania uaskari. Sasa angalia namna hiyo, wageni tunakuja nyumbani sisi tunahitajika kazi. Na usipoenda hiyo kazi tena, sijui mnapewa sijui madude gani sijui. Sasa ndugu yangu, uaskari na benki wapi na wapi?
Mpenzi wangu, kumbuka hiyo ndo kazi yangu.
Kazi yako nimekutafutia kazi ya benki umeiacha, unaenda kwenye uaskari ndugu yangu. Okay, wageni tuko hapa nyumbani.
Uko na mdogo wangu, tatizo bado hakijaribika kitu. Mdogo wangu, mimi natoka nikipata dharura hapa naenda kazini. Chumba cha kwanza ndo cha kwako, cha pili ni cha shemeji yako, na pale jikoni kuna kila kitu. Sawa? Kwa hiyo muandalie shemeji yako mle, wewe uingie chumbani kwako lale, mimi natoka narudi baada ya muda mfupi.
Sawa dada.
Umeelewa?
Sawa, sawa dada, nimekuelewa.
Kuwa makini.
Sawa dada.
Sijafurahi.
Nenda kazini.
Okay, take care, take care, lakini sijafurahi kabisa kwa sababu majukumu yako unampatia mdogo wako. I don't like it.
Narudi sasa hivi mpenzi wangu, usijali.
Okay, take care. Bye bye.
Shemeji.
Yes.
Naenda chumbani mara moja nakuja.
Okay, hamna shida shemeji.
Poa. Mbona umevaa hivyo? Kuna shida gani?
Shemu, huku kwenu joto, mimi sijazoea joto, yaani naona nakereka. Wewe ujisikie vibaya.
Shemeji. AC zote hizi humu ndani unaniambia kuna joto? Like serious shemeji.
Shemu bana, kwani una shida gani lakini?
Ah, sipendi kavae. Ah, no, usifanye hivyo. Bora uvae nguo nzuri, ujistiri, alafu ndo uje ukae na shemeji yako. Ndio eh?
Shemu, lakini nakuambia mimi nasikia joto lakini
Okay, kama unasikia joto sawa, hamna shida.
wewe
Hapana, nimeshatoa koti.
so ungepunguza
I'm sorry. Shemeji, una tatizo gani?
Sina shida Shemu, nikuja kuuliza
Hata dada yako hajawahi kunifanyia hivyo.
labda mshamba juu ikukemea.
No, unavuka mipaka. Mimi ni shemeji yako sana. So ongea na shemeji yako vizuri, kwa sababu mimi ndio shemeji yako. Pia mimi mwenyewe ni mnyama hivi vile, lakini hizi swaga sina. Sawa. So, umheshimu dada yako kwa sababu unampenda. Alafu umesahau dada yako ni polisi. Wachelewe kukupiga gani, kukupiga shaba. Sawa.
Shemu, hebu achana na habari za dada. Mbona unapenda kuongelea dada kila muda?
Unaitwa nani?
Sikashaondoka.
Sabra, excuse me. Unaweza ukakaa vizuri tukatulia. Basi ukaandae hicho chakula.
Sawa Shemu. Shemu, pete zako nzuri. Hebu.
Nzuri. Umeona?
Shemu,
Nini unafanya shemeji?
napenda.
Hivi una miaka mingapi?
22. Shemu, lakini mimi nakupenda. Kwanza nilipokuja na msumbua dada nikuone Shemu, nakupenda serious. Bwana Shemu. Shemu, kwani una shida gani?
Hivi unanielewa vizuri sijajua?
Shemu bana.
No, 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 usiniweke mkono wangu huko. Tafadhali. Sawa. Okay, sikiliza nikwambie kitu. Naelewa lakini usifanye hivyo. Sawa.
Naelewa.
Unamkosea dada yako, unanikosea na mimi.
Shemu, hebu achana na habari za dada huko, sikashaondoka lakini mbona unanifanyia hivi mimi na kasoro gani?
Dada yako ni mpenzi wangu, au unasahau?
Hata mimi naweza kuwa mpenzi wako vile vile.
Ah! Okay, fine. Hamna shida lakini sitaki ya mazoea. Nipo hapa kwa sababu namheshimu dada yako. Nipo kwenye nyumba ya dada yako kwa sababu namheshimu.
Tunafanya siri, hawezi jua chochote.
Please. Mimi sihitaji na moyo wangu uko tayari.
Mimi nakuhitaji, moyo wangu uko tayari.
Okay, I'm sorry, samahani. Usiniharibie siku tafadhali.
Shemu, lakini Shemu, kwa nini unanifanyia hivi eh?
Ah, sorry, unaweza ukaenda kuniletea maji ya kunywa? Please. Sawa. Naomba uniletee maji ya kunywa.
Sawa, nakuletea maji. Ila ni promise, utanipa ninachokitaka.
Okay, nashukuru. Hebu naomba kuniletea maji tafadhali. Nijisikie vibaya sana. Chukua maji.
Sawa Shemu, naenda kuchukulia maji.
Okay, fine. Niletee maji ya kunywa.
Na kunywesha.
Hapana, naomba ninywe.
Shemu, naomba nikunyweshe kwa heshima.
Okay, sikia. Naomba niongee neno moja tu, moja tu. Uko chuo, sio?
Ya, Laila namaliza.
Okay, mimi najua unapitia mambo mengi sana. Kuna vitu vingine ambavyo vinatokea labda unafanya sivishangai, kwa sababu najua ni mambo ya kawaida na lakini kitu kimoja tu, napenda nikwambie kitu hiki, mimi ni shemeji yako.
Yes, nakusikiliza.
Sawa. Napenda kama Sabra mdogo wake mke wangu. So naomba nikuheshimu, yaani tusimvunjie heshima dada.
Jesus. Jesus.
Wow.
Nani bwana?
Asante kwa kuja.
Okay, mambo mengine vipi?
Poa.
Niko poa. Kabisa. Uko chuo huko mumo?
Hamna, kwangu mimi sio kugumu.
Mhm. Kwa hiyo tunakula nini? Tunakula nini? Maanake dada yako ndo ameshaondoka hivi.
Nataka kupikia nini shemu?
Nimebaki na shemeji. Yaani pikia chakula chochote shemeji. Like hata ugali sawa.
Mm.
Sawa.
Pole.
Sawa.
Nenda chumbani ukalale.
Ah, no.
Sio kule ulipotoka umekula nini shemu?
I don't want peace. I want problems always.
E dey smoke igbo.
Wewe umenifanya nini Sabra?
Shemu. Kwani cha ajabu hapo nini?
Sabra, umenikosea sana Sabra. Uliniwekea nini kwenye maji Sabra?
Hamna shemu, sijakuwekea chochote, ni wewe tu.
Please. Sabra, umeniwekea nini kwenye maji Sabra?
Sijakuwekea kitu chochote shemu, ni wewe tu hapo.
Okay, na kwa nini umefanya hivi ulichofanya?
Mimi nakupenda, sasa ujizuie nifanyaje?
Hivi unajua umefanya makosa makubwa sana kwenye maisha yangu.
Kwani bikra? Shemu. Kwani ulikuwa hujawahi kufanya? Cha ajabu nini?
Sabra, haujui kitu chochote Sabra. Hivi unajua dada yako sijawahi kukutana naye kimwili hata siku moja.
Si yeye mzembe kachelewa. Hakupendi. Mimi nakupenda ndani ya mimi ni kweli. Cha ajabu nini? Leo tutaendelea, kwani atajulia wapi?
Sikiliza, umenikosea sana kwenye maisha yangu.
Umenikosea sana. Nakwambia umenikosea sana. Sasa kwa nini uniwekee dawa kwenye maji ya kunywa?
Dawa gani nimekuwekea shemeji? Mimi sijakuwekea chochote, na umepata na usingizi.
The last time nilikuwa nipo kwenye kochi.
Ah.
Nimefikaje kitandani?
Umelilala shemu.
Ninajitambua na akili zangu timamu, Sabra. Si unanielewa?
Unataka kusemaje?
Hiyo tabia sio nzuri.
Haya.
Okay, nakuja nimwambie dada yako hiyo tabia.
Yaani shemeji una akili timamu. Yaani umwambie dada vitu tulichofanya. Ai, mwambie tuone atakuchukuliaje.
Umefanya na nani?
Sana atanichukia mimi, atakuchukia na wewe. Acha kuwa mtoto shemu. Sio watu wazima. Uje mwambie tena dada inakuwaje? Wewe ni utoto unataka ushamba, watu uko mjini. Hata mimi wa kijijini nakushinda. Ah, lo shemu. Hamna, wacha tujilie zetu sira. Kama yeye hajaweza, tuendelee.
Sasa umenikosea sana kwenye maisha yangu. Nakwambia umenikosea sana. Umenikosea sana. Dada yako sijawahi kukutana naye kimwili. Iweje wewe unakuja kunizagazaga na madawa? Kwa nini umenifanyia hivyo?
Ila shemu, nikupe maua yako. Wewe mtamu hatari.
Hebu acha akili zako za
Yaani.
wewe. Wewe.
Karibu dada.
Na kitu gani kinachoendelea hapa ndani?
Hamna dada.
Mume wangu vipi?
Mke wangu umesharudi? Karibu. Hamna kitu, nilikuwa nimetoka kuoga, so nikaona nikabadilishe nguo moja kwa moja. So tuko poa, vipi za huko ulipokuwa? Nipo na shemeji yangu hapa. Sio shemeji yangu.
Mdogo wangu, sebleni na taulo na shemeji yako. Ha?
Dada, nasikia joto. Kule kwetu sijazoea joto, nimezoea baridi. Huku kwenu hali ya hewa mimi nasikia joto. Nitabidi tu nivae taulo.
Mdogo wangu, jaribu kujiheshimu, huyu ni shemeji yako. Ungevaa hata taulo huko chumbani. Ha, umevaa taulo huko sebleni na shemeji yako.
Mke wangu, naona haina shida. Kwa hivi naona ni kawaida. Sasa hizi kizazi cha sasa hizi hawa watoto 2000. Kwa mimi unajua hisi haina shida, iko sawa. Kwa sababu nahisi hali ya joto, mazingira yatakuwa yamekataa.
Sipendi hii tabia irudie tena mdogo wangu. Umeelewa?
Sawa dada, nimekuelewa.
So nimefurahi umerudi salama. Ndio anajua kupika vizuri sana. Anapika chakula kizuri, smart. So nimefurahi.
Basi sawa mpenzi wangu, kama umeshakula mimi nashukuru. Mimi mwenyewe nimechoka choka pamoja nikaoga afu nitarudi kula. We Filipo, aya, nakuomba mara moja.
Babe, niambie.
Niache. Kitu gani huko ndani kilikuwa kinaendelea?
Kitu gani babe?
Hii nguo ya nani? Na hichi kitanda vipi? Kitu gani kilikuwa kinaendelea kwa mimi sipo?
Kwa nini nguo
Unajitoa fahamu eh? Hiyo nguo sio ya kwangu. Hii nguo imefuata nini humu ndani?
hii nguo si ya kike sasa hivi?
Sio ya kwangu, ndo nakuuliza wewe. Kitanda kimevurugika na nguo ndani kwenye chumba changu.
Labda mdogo wako sasa.
Mdogo wangu umefuata kufuata nini huku kwenye chumba changu?
Hebu mke wangu subiri kwanza.
Umeanza tabia za ajabu eh? Sabra,
Jaribu kumuuliza mdogo wako, hii nguo ukuta aliingia wakati mimi sipo.
Sabra, nakuomba.
Kwa hiyo chumba changu umegeuza guest.
Ema, ngoja niache sana.
Hey.
Abe dada.
Niambie, hii nguo ni ya nani? Wakati sipo, kitu gani kilikuwa kinaendelea humu ndani?
Hamna dada.
Wewe, naomba uniambie ukweli. Kitu gani kilikuwa kinaendelea humu ndani?
Dada hamna kitu.
Hii nguo ya nani? Na nimekukuta na taulo. Shogangu mie, mdogo wangu mie, ninayekuamini. Umekuja leo tu, umeshaanza kuleta ujinga na kitanda kimevurugika. Nimechafua kitanda changu. Hii nguo ya nani? Naongea na wewe, hii nguo ya nani? Eh?
Dada naomba unisamehe. Dada, yani hii nguo yani dada lakini ni shemeji. Dada lakini naomba unisamehe. Dada ni
Mdogo wangu mimi nakuamini, leo unakuja kunifanyia mimi hivi.
hamna.
Wewe nakuuliza, naomba unieleze vizuri nikuelewe. Umekuja kufanya nini na shemeji yako humu ndani?
Dada hamna shemeji, yani ni mimi yani.
Kichupa kilikuwa kimekuzidia eh?
Hapana dada.
Shida nini?
Dada sio mimi.
Niambie, hii nguo ni ya nani?
Dada mimi sijui.
Inuka, naomba uniambie ukweli. Niambie. Nahitaji ukweli, sihitaji kudanganywa kwa sababu kila kitu nimeshakijua. Aniambie ukweli.
Dada nakwambia ukweli, lakini naomba usimpige, usimwambie hata nyumbani, usiwaambie dada.
Aya, naomba niambie, nieleze.
Dada ni shemeji, ni mimi. Dada mimi nilikuwa nampenda shemeji, nilikuwa naye.
Eh? Yaani mtu kumuona mara moja umeshampenda? Eh?
Dada usimpige
Ah ah, kumuona mara moja ushampenda? Una pepo. Una pepo la ngono? Eh?
Hapana dada. Dada
Mdogo wangu, ndo tabia hiyo. Tabia umeianzia hapa au ndo toka ulipo shule?
naomba nisamehe dadangu. Dada naomba nisamehe dadangu, sina dada mwingine.
Naomba ujiandae uchukue nguo zako.
Dada please, dada usifikie huko.
Sihitaji kuongea sana. Beba virago vyako.
Dada mimi na yeye ni ndugu, ule ni shemeji, tumekutana mjini.
Ungekuwa unajua ni ndugu, usingenifanyia hivi. Beba virago vyako.
Dada naomba unisamehe.
Nyanyuka, nyanyuka, nyanyuka.
Dada yangu.
Nenda, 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 nenda.
Dada lakini
Nenda, nenda, nenda. Nenda, nenda kajiandae. Nishakwambia nenda kajiandae. Sepa.
naondoka, dada kaniambia niondoke.
Kakufukuza?
Kanifukuza yeye, kaniambia ndo ndani hataki kuniona na ule ni mkorofi tena kujihusisha na huo askari wake nitakuja kuwa. Bora tu mimi niondoke kwangu.
Wewe subiri subiri. Amegundua?
Kagundua kila kitu. Si niliacha nguo yangu ya ndani pale chini.
Jesus. Okay, naomba nipatie namba yangu ya simu. Hakikisha unipigie.
Felipe. Kweli kunivua nguo kwa mdogo wangu. Eh? Mbona mfanyeje?
Wangu hata sielewi nikueleze vipi. Kila kitu. I wish mdogo wako nikwambie kitu gani nimefanya. Mdogo wako nimemwagiza maji ya kunywa kwenye glasi. Kaniletea maji, nimekunywa tu yale maji, akili yangu ikabadilika.
Acha uongo, usinidanganye. Mimi sio mtoto, mimi naelewa kila kitu. Afu ni mtu mzima.
Samahani, samahani. Hivi unakumbuka kipindi cha kwanza tulikutana? Ulishawahi kukutana na kitu kimoja.
Ulishafanya mapenzi mimi na wewe? Unajua kabisa jinsi gani mimi nilivyo mgumu kwenye masuala. Ulishaifanya mapenzi na mimi? Okay, iweje mimi nikubalie mdogo wako kirahisi?
Haijalishi.
Kwa hiyo unataka kunihukumu kwamba mimi nimefanya makusudi kulala na mdogo wako, si ndio? Nakwambia mdogo wako kaniletea kinywaji, kaweka dawa ya usingizi, sijui ni dawa gani, sijui katolea wapi, I don't know. Kaniletea maji, nimekunywa tu maji, akili yangu yote ikaweka. Sielewi baada ya hapo kilitokea. Najikuta nipo kitandani, nipo mtupu, sina nguo. Kuja namuuliza hapa, ananiambia shemeji, mimi nilikuwa nakupenda. Naomba unisamehe kwa kilichotokea, nilikuwa nakupenda. Sasa kwa nini unanihukumu?
Sikuelewi ambacho kinaongea hapa.
Okay, sikiliza, naomba nikwambie kitu kimoja. Kwa sababu unanifahamu vizuri, mimi sio mrahisi kiasi hicho. Mdogo wako kaniletea wewe ni sawa. Na alichokifanyia mimi mwenyewe najuta. Sasa baki mwenyewe. Sawa. Angalia maisha yako maisha. Si unaniambia nimetoka na mdogo wako? Ishi mwenyewe maisha yako.